Aisee, haya maisha haya. Hapa nipo nahangaika nauza nyama, nikipata hela usiku naenda kutafuta nyama. Sisi ndio watu wa nyama gana bwana. Sijui umenipata? Lakini kwenye maisha ukiwa unahangaika kupata mke mwema, omba Mungu upate mchepuko mwema pia. Maana kuna michepuko ni kama imetumwa hivi kutoka mbinguni, ni shwa. Haina kabaya watoto wa watu. Hana makuu. Mtu unamtoa out, anaoda anakuambia, naomba chips kavu na mishikaki miwili tu. Unaambia chukua kuku, anasema hapana Ba Abduli, kuna kesho. Wewe una watoto unasomesha Ba Abduli. Sio vizuri hivyo. Unazeeka Ba Abduli unajua eh? Hii hela wasomeshe kesho akusaidie Ba Abduli. Yaani mpaka Ba Abduli unakaa sasa, yaani kweli.
I don't.
Yaani mchepuko hata ukienda kwake, mpo zako unaoga huko, simu yako inaita na kuletea, Ba Abduli anapiga.
I wonder.
Yaani mapovu anakuondolea usoni yale. Anafanya unaongea na Maabduli, mke wangu, niambie. Hana baya mchepuko. Yaani mchepuko hadi madogo wanamjua, wanamuita anti. Na kuna muda akipiga simu wanapokea wenyewe madogo yani. Anti, piga baadaye mzee anaongea na maza. Yaani maana yake washamu accept madogo. Yaani respect kama wifi connect direct. Yaani mchepuko kuna muda anaingilia majukumu ya familia yani. Kama una Junior hajaenda shule, vipi Junior mbona haendi shule? Ah, nimebanwa ada kidogo unaniambia Ba Abduli. Huyu mtoto wetu kuna kesho. Mtoto shilingi ngapi? 80,000 anatoa hii hapa tata. Junior kaenda shule kesho yake. Allah. Mchepuko huyo. Hata kitandani. Ba Abduli umeenda cha kwanza utakwenda cha pili akwambia hatuwezi kwenda hivyo, mbakishie Maabduli. Anajali kwamba hii keki ya taifa ni ya kila mtu. Unaambia mimi nataka nilale bwana, anakwambia Ba Abduli ulali. Anajali mwanamke mwenzake, anakwambia wanawake tuna moyo wa nyama. Mchepuko huyo. Tuseme sasa hayo mambo mmefanyia lodge labda au guest house. Unasema sawa kila mtu aende kwao ila chukua nauli. Anasema nauli mimi ninayo Ba Abduli. Hiyo hela kanunulia watoto sukari. Na hapa yeye mwenyewe kaanza kukupa sukari hapo. Ushanipata? Lakini anajali. Yaani mchepuko anakwenda mpaka unasema mke wangu ndo mchepuko sasa. Alafu michepuko kama hiyo inajulikana siku ya msiba. Ten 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 ten. Akiwa anatangaza mirathi pale. Nyumba ya Vikindu amepewa Biasma. Watu na nani Biasma? Kibiasma kimekaa na juba hivi, kimejifunika hivi. Ali ni kwikwi tu. Juba limeziba inaonekana macho tu. Madogo namuona kwa mbali anamfanyia hivi, yani respect. Kwa sababu nyumba ya Vikindu ndio nyumba kali kuliko zote alizokuwa nazo mzee. Picha inaanza nyumba kwanza ukutani imepigwa white skim all put. Unanipata? Fungus yaingia hapo. Kwenye juu bati huku juu imepigwa nani magic gypsum board. Haina ceiling board za kawaida. Magic gypsum board. Za magic builder zote hizo. Biasma huyo. Wacha sana michepuko hiyo. Ila hii kazi ya kuchekesha hii. Ila hamna namna.